Mtu anapiga vibaskeli kwenye box kwa.
Namba 6 hivi Naby Camara namba 6.
Anapiga vibaskeli kwenye box la watu.
Hivi umeona kuna time amepewa mpira huko kushoto, kanapiga vibaskeli vibaskeli vibaskeli.
Eti anapiga namba 6.
Namba 6 kweli. Bwana.
Anashangaa, hamna namba 6.
Unajua wenye namba 6 zao wakikaa, akiangalia, huyu naye huyu mwenzetu.
Wanashangaa. Hii mbona winga?
Kumbe unaye kiungo wa chini. Yaani atashangaa. Kagoma akikaa akiangalia, Kagoma akikaa na mwangalia da.
Kagoma atakuwa amelia sana hiyo. Brother vipi?
Kuona Naby Camara namba 6 unakula vibaskeli hivi kama mpanzu.
Kwenye edge ya box ya watu wengine.
Unapiga vibaskeli kama mpanzu kweli namba 6.
Namba 6 gani?
Kwa hiyo inakuwa hiyo sio namba 6, tunamkosea, tutamlaumu bure tu.
Yule sio namba 6. Tunamkosea. Tutamlaumu tu. Acheze huku.
Hivi leo hii muangalie mtu kama Kagoma, muangalie kama Khalid Aucho, muangalie kuna mchezaji mmoja yupo Singida anaitwa Alidi Habibu Gego, waangalie kina Kevin Nation wale Naftali.
Kimbia. Kagoma apige baskeli. Kazi wanazofanya.
Uwezo kaniambia yule namba 6 kweli?
Vibaskeli. Amenifurahisha eti apige baskeli.
Namba 6 unapiga vibaskeli tena combining zile.
Kwenye edge ya box ya mpinzani.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Hamna namba 6.
Kwa yule anabidi position yake ni huko huko kushoto.
Acheze huko. Huko huko.
Kuna position ukicheza unacheza vizuri wewe kama wewe as a individual.
Sawa.
Lakini kuna position ukicheza unaisaidia timu.
Sawa.
Kwa hiyo mwalimu anakaa anaangalia wewe position gani ukicheza unaisaidia timu.
Okay. Ndio. Sio unacheza vizuri.
Sio unacheza vizuri. Unaweza kuwa unacheza, mwalimu anaona huyu labda Nabi akicheza labda namba 6 pale anacheza vizuri, ana vibaskeli vibaskeli, anafanyaje sijui nini.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini akicheza sehemu fulani anaisaidia timu, anakuwa solid, anafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo hatuangalii wewe utakapocheza vizuri, so wewe utakapo enjoy.
Una enjoy basi.
Ni mwalimu ataona nikimweka sehemu fulani huyu atatusaidia hivyo.
Yeah.
Yaani kuna watu
Kwenye mechi ya Esperance aliumia Kagoma, Nabi akaingizwa kama namba 6.
yes. Ndio.
Akautaka sana, akaenda kucheza kule juu. Akakosti kwenye goli la pili nafikiri. Leo kocha amempeleka pembeni. Kacheze kule, uhuru wako wa kwenda juu na kurudi kule.
Kule. Ya, anaonekana ni mchezaji ambaye unaweza kumpa majukumu ya namba 6.
Sawa.
Sawa, lakini sasa asikupe, yani sio mchezaji ambaye ana discipline ya lile eneo la namba 6, ya kukaa pale.
Kukaa pale. Yeah.
Yaani anaonekana ni box to box sana.
Sawa, yeah.
Anapenda sana kufunga safari. Yaani sio mchezaji ambaye atakaa kwenye lile eneo lake labda akiwa na nidhamu ya ulinzi kwenye lile eneo, hapana. Ni mchezaji ambaye anapenda sana safari. Ndio maana huyu kocha nimemwona hata game iliyopita alimuingiza kama namba 3.
Yes.
Ni kwa sababu anapenda safari kwenda na kurudi, basi njoo kae pembeni.
Kae pembeni. Yeah.
Nenda rudi katikati, tunataka tu wenye discipline ya eneo husika.
Wanaotaka kukaa, wanaostick. Sawa, sawa.
Yes, ukimwangalia Kagoma hadi umkute kwenye box la timu pinzani, labda kona.
Yeah. Sio rahisi. Kona au mmewazidi sana. Acheze mbele kidogo.
Yes, labda kona au set piece yoyote.
Sawa.
Ni mchezaji ambaye ana discipline sana ya eneo lake pale. Ana discipline mno. Yaani sio mchezaji ambaye utamwona unatafuta Kagoma yuko wapi? Timu inashambuliwa, then yeye awe mbele ya mpira.
Yuko nchi upande wa juu.
Lazima atakuwa tu nyuma ya mpira. Yes, kwa hiyo ndo kitu ambacho Naby Camara yeye anakikosa, na hiyo inaonekana ni nature yake yani.
Sawa sawa.
Si, utamwambia leo, utamwambia kesho, ashajisahau mpira kunoga.
Yeah, kwa hiyo amesahau.
Ashasogea tena mbele. Kwa yeah, mwalimu amekaa ameona, ngoja nimweke pembeni.
Mimi inabidi mpira kunoga.
Na siku zote maeneo ya katikati yale yanataka seriousness ya hali ya juu.
Sure, sure.
Ukiona kama na masiala masiala naenda pembeni huko.
Kaa pembeni huko.
Ukipoteza mpira pembeni hatufungwi.
Tutazuia ndani.
Ila ukipoteza ndani pale afu dimba la chini pale, inakuwa ni balaa.
Baba, ndio watu wamejiwekea goli. Yeah. Nafikiri hata kipindi anasajiliwa alikuja kama fullback.
Alikuja kama fullback ya.
Alikuja kama fullback.
Baada ya kumkosa, baada ya kuondoka Mohamed Hussein Zimbwe, ya tukaona yeye amekuja kama fullback na mechi za kwanza kwanza amecheza kama fullback.
Tena ndo alikuwa wa kwanza. Kama fullback, yeah.
Simba na Yanga amecheza kama fullback, Ngao ya Jamii baadaye akaingia kama kiungo.
Yeah.
Mechi nyingi sana amecheza kama fullback ya kushoto. Yes, baadaye ndo akawa anaingia kama kiungo.
Kuna kocha kuna kocha alikuja hapa akaanza kumconvert, akaanza kumtumia kama namba 6. Sikumbuki ni kocha gani. Maana mwanzoni alikuwa anacheza kama fullback, lakini baadaye akampeleka ndani.
Alianza Fadlu mwenyewe.
Ni Fadlu alianza kumbadilisha.
Fadlu mwenyewe ndo alianza.
Alianza kumbadilisha.
Yes, alikuwa anamchezesha kushoto, maji yakizidi unga anamtia ndani pale. Kushoto anatia mligo.
Kwa hiyo inawezekana tukimweka Nabi namba 6 hatumtumii ipasavyo. Kwa jinsi tulivyoona kuanzia mechi hii na mwanzoni kule alivyokuwa anacheza.
Ya, kabisa kabisa. Unajua kuna kitu kimoja brother, kwenye football tunasema hivi.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji wanapenda kucheza maeneo fulani.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu anaangalia anasemaje?
Yeah.
Kuna position ukicheza unacheza vizuri wewe kama wewe as a individual, lakini kuna position ukicheza unaisaidia timu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mwalimu anakaa anaangalia wewe position gani ukicheza unaisaidia timu, sio unacheza vizuri.
Okay. Ndio. Sio unacheza vizuri.
Unaweza kuwa unacheza, mwalimu anaona huyu labda Nabi akicheza labda namba 6 pale anacheza vizuri, ana vibaskeli vibaskeli, anafanyaje sijui nini, lakini akicheza sehemu fulani anaisaidia timu, anakuwa solid, anafanyaje.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuangalii wewe utakavyocheza vizuri, so wewe utakapo enjoy.
Una enjoy pale.
Ni mwalimu ataona nikimweka sehemu fulani huyu atatusaidia hivyo.
Yeah.
Yaani kuna watu wachezaji wengi sana wamebadilishiwa majukumu.
Yes.
Yaani unakuta mtu fulani alikuwa labda fullback akaamua kuletwa ndani.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa nani, kwa Guardiola pale kina John Stones.
Sawa.
John Stones alikuwa anacheza center back.
Sawa.
Sasa hivi unakuta John Stones kama msimu kama ile ya nyuma John Stones alikuwa anacheza kama kiungo pale.
Okay.
Ukiangalia Joshua Kimmich alikuwa anacheza kama fullback namba 2 na watu walijua atakuwa mlisi wa Philipp Lahm.
Yeah.
Sasa hivi Joshua Kimmich anacheza kiungo wa chini pale na anapasia balaa, anacheza vizuri. Yes, kwa hiyo ni hivyo. Kuna baadhi ya makocha wanaangalia hivyo. Sehemu gani ukicheza unaisaidia timu, sio tu wewe kucheza vizuri na wewe kuenjoy, hapana.
Sawa sawa. Uwanjani hauchezi unavyotaka wewe, inacheza timu inavyotakiwa kucheza.
Au ucheze timu inavyotakiwa kucheza.
Sawa.
Ukicheza kama unavyotaka wewe sasa hiyo sio timu.
Inakuwa nini?
Hiyo sasa wewe utakuwa mwanasheria wa kujitegemea. Hiyo sio timu sasa.
Sio timu.
Hiyo itakuwa kikundi cha jogging.
Yeah. Kwa hiyo from now on ili tumuenjoy mzee Naby Camara, tumpeleke kule, acheze kule, anasaidia timu kule kama ulivyosema, kuliko hapa.
Ndio.
Hapa discipline, mtu anapiga vibaskeli kwenye box kwa
Namba 6 hivi Naby Camara namba 6.
anapiga vibaskeli kwenye box la watu.
Hivi umeona kuna time amepewa mpira huko kushoto, kanapiga vibaskeli vibaskeli vibaskeli.
Eti anapiga namba 6.
Namba 6 kweli. Bwana.
Anashangaa, hamna namba 6 hapa.
Unajua wenye namba 6 zao wakikaa, akiangalia, huyu naye huyu mwenzetu.
Wanashangaa, hii mbona winga?
Kumbe unaye kiungo wa chini. Yaani atashangaa. Kagoma akikaa akiangalia, Kagoma akikaa na mwangalia da.
Kagoma atakuwa amelia sana hiyo. Brother vipi?
Kuona Naby Camara namba 6 unakula vibaskeli hivi kama mpanzu.
Kwenye edge ya box ya watu wengine.
Unapiga vibaskeli kama mpanzu kweli namba 6.
Namba 6 gani?
Kwa hiyo inakuwa hiyo sio namba 6, tunamkosea, tutamlaumu bure tu.
Yule sio namba 6. Tunamkosea, tutamlaumu tu. Acheze huku.
Hivi leo hii muangalie mtu kama Kagoma, muangalie kama Khalid Aucho, muangalie kuna mchezaji mmoja yupo Singida anaitwa Alidi Habibu Gego, waangalie kina Kevin Nashon wale Naftali.
Kimbia. Kagoma apige baskeli. Kazi wanazofanya.
Uwezo kaniambia yule namba 6 kweli?
Vibaskeli. Amenifurahisha eti apige baskeli.
Namba 6 unapiga vibaskeli tena combining zile.
Kwenye edge ya box ya mpinzani.
Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Mna namba 6.
Kwa yule anabidi position yake ni huko huko kushoto.
Acheze huko huko kushoto.
Huko huko ndani pale kidogo atusaidii.
Huko ndo ndani ya saidi timu.